Inasema ya kwamba wakati Musa akiwa pamoja na wana wa Israeli wanatoka Misri, walifika mahali wakakutana na bahari ya Shamu. Ile bahari ya Shamu ilikuwa kizuizi cha kuzuia taifa la wana wa Mungu kupita mahali pale. Lakini pia ile bahari ilikuwa ni kizuizi cha kumzuia Musa kama kiongozi mkuu kupita mahali pale. Biblia inasema wakati wakiwa wamesimama wanaitazama bahari kama kizuizi, wakaona nyuma yao farasi na wapanda farasi. Farao akiwa na majeshi anawafata kwa hasira kali, kwa sababu vilisikika vishindo vya wale farasi. Angalia Mungu alivyo wa maajabu. Unajua, kusikia kishindo cha farasi, ule ulikuwa ni muujiza mkubwa ambao Mungu aliufanya kwa wana wa Israeli. Kuna wakati shetani anajipanga ili aweze kuyaangamiza maisha yako. Wako watu ambao wanakuchukia, wanatamani hata wasione sura yako duniani. Wakikusikia unaumwa, wanafurahia, wanauliza hajafa. Wanaokusema vibaya wanayasema maneno wakiwa gizani, wakiwa kwenye vyumba vyao na vijiwe vyao, lakini Mungu anayapeperusha yale maneno. Unashangaa yale maneno yanakufikia. Unaanza kujua njama zao, unaanza kujua mpango wao waliopanga kwa ajili ya kuyaangamiza maisha yako. Wakasikia vishindo vya farasi wakiwa mbali. Huo ni muujiza mkubwa. Ndio maana unapogundua ya kwamba umesikia ulivyokuwa unasema vibaya, hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba umeishinda vita. Kwa sababu kama usiposikia mipango yao, maana yake wangekuangamiza. Ndio maana hata Herode alipotaka kumuua yule mtoto Yesu, Mungu akamtuma malaika akamwambia Yusufu na Mariamu, kwa sababu wao walikuwa hawajasikia ya kwamba Herode anataka kumuua mtoto, kimbilieni Misri. Herode akishakufa, maana yake utarudi tena. Usio unang'ang'ania. Kuna vitu sio vya kung'ang'ania. Kama Mungu amekupa hiyo kazi, kama Mungu amekuweka katika hilo eneo, nataka nikwambie ya kwamba hata wakati Daudi anataka kuuawa na Sauli, Biblia inasema ya kwamba Daudi alikimbilia kwenye mapango, pango la Adulamu, ndiko Daudi alienda kuweka maficho yake kule, wakati Sauli anataka kumuua. Kama Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Mungu anamwambia Yusufu na Mariamu, Herode anataka kumuua. Unaweza ukauawa kama ukijifanya wewe ni mjanja, hautaki kusikia maelekezo. Nimepata kisa kimoja cha kusikitisha sana. Mwanamume aliyeuawa na mke wake amewekewa sumu ndani ya chakula inayoua taratibu. Watu ni wabaya kama wasipogeuka, kama wasipomgeukia Mungu. Mwanadamu ni kiumbe cha hatari sana. Kwa hiyo wakati alipoondoka, Biblia inasema Herode alijaribu kumtafuta kumpata yule mtoto, mpaka alipokufa ndipo Yesu akarudi tena. Watu wanaweza wakafikiria kwamba wamekupoteza. Watu wanaweza wakafikiria kwamba ndio umeangamia, Nataka nikutangazie leo ya kwamba unainuka tena katika jina la Yesu. Unainuka tena katika jina la Yesu. Wamekuchafua katika mitandao ya kijamii, wamekuchafua katika maredio, wamekuchafua katika matelevision, wamekuchafua katika familia, wamekuchafua kwa marafiki zako. Bwana anaenda kukusafisha tena. Aliposikia wakati Musa ndo alikuwa kiongozi aliyesimama mstari wa mbele, yeye ndo alikuwa anatakiwa akanyage kwenye kile kizuizi cha yale maji ya bahari ya Shamu ili yale makutano yaanze kumfata nyuma, lakini kiongozi akabaki nyuma, na yeye akaogopa kwenda kukanyaga katika maji, akaenda akaanza kulia. Mungu anamuuliza Musa, unalilia nini? Musa anasema ya kwamba si unaona kuna maji hapo mbele. Mungu anamwambia kainue hiyo fimbo ulio nayo mikononi mwako. Mungu anataka atumie kidogo ulicho nacho. Hata kama ulikuwa hujui kuhubiri, hata kama ulikuwa hujui kuimba, hata kama ulikuwa una karama za miujiza, Bwana anataka atumie hicho kidogo ulicho nacho. Hiyo biashara inayodharaulika, watu wanakucheka, wanakuambia biashara gani hii? Wewe ni mfanya biashara gani? Watu wanakucheka, hiyo huduma gani? Unasali kwenye mabati, unasali kwenye manyasi, unasali kwenye mambao mbao. Hilo nalo ni kanisa. Bwana anataka atende juu yako. Biblia inasema wakati Farao anakuja, akajua ameliona taifa la Israeli, akajua amemuona Musa, akajua anawakamata na kuwarudisha. Na wapo ambao walikuwa ni viongozi wa ule msafara. Farao alikuwa amekusudia kwamba atawanyonga, atawaua wote, kumbe hakujua ya kwamba huo ndio mwisho wake. Wakati wanafurahia na kuona wamekuweka kwenye mikono yao na target zao, kumbe hawajui huo ndio mwisho wao wa Bwana kuwapoteza. Mungu walivyokaribia lile kundi, Biblia inasema walikimbia, walijikuta wameingia ndani ya bahari na kuvuka. Bwana atamtumia adui ili akusaidie kuvuka kwenda ng'ambo nyingine ya pili. Ndio maana usimchukie mtu yoyote. Mtu yoyote usimchukie. Inawezekana Mungu alimtumia huyo ili asababishe ufanye maamuzi ambayo ulikuwa huwezi ukayafanya. Inawezekana hayo maneno ambayo umesemwa ndio yaliyokusaidia kuanza kufanya biashara. Wewe usiwachukie watu. Wewe endelea kuwaombea. Wewe endelea kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu, wako watu waliokata tamaa katika maisha, Mfalme Mungu amani. Wengine wamekata tamaa katika ndoa zao, wengine wamekata tamaa katika biashara zao, wengine wamekatishwa tamaa. Jehova, naomba kupitia maombi haya Bwana warejeshe tena katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kurejea tena. Bwana akunyanyue tena kwa jina la Yesu. Bwana akupe ushuhuda katika jina la Yesu. Wewe unayenifuatilia katika mitandao ya kijamii, wewe unayenifuatilia TikTok, wewe unayenifuatilia YouTube, unayenifuatilia Facebook, unayenifuatilia status, unayenifuatilia Instagram, unayenifuatilia trending, unayenifuatilia Twitter, unayenifuatilia kwenye television na radio, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akatende miujiza kwako. Bwana akakuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akakupe ushuhuda kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi ninaving'oa mbele yako kwa jina la Yesu. Rakandaraboko sakaria bakanta roko sakarabaseketa. Pokea neema ya kuvuka. Pokea neema ya kuvuka. Wewe ambao unataka kufariki, hiyo roho ya mauti kuache kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ya kuache kwa jina la Yesu. Hayo madeni ya kuache kwa jina la Yesu. Bwana akupake mafuta tena. Bwana akuinue tena. Hili ndilo ombi langu kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu.